Haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV. Mimi wananitaka DMS Shoboys Bariboy Kila aka mtoto wa Mameloje. Banakwambia bato mosusu bakomi lokola mbongo akala basi bakota na histoire mais basi la vallée. Siku ya leo tupo pamoja na Smalto mzee Babas, moja kati ya mapromota wakubwa kwenye huu muziki wa Baraka vile vile na Fizi. Inakuwaje bro?
Salama kiongozi.
Kwa niseme kitu Ya niseme tena karibu kwenye Fizi Empire TV kwa sababu ndo mara kwanza unapea kwenye vipindi vyetu, japokuwa tunaonekana sana, lakini ndo mara kwanza unapea kwenye Fizi Empire.
Salama kiongozi.
Una feel vipi?
Asante. Kwanza niseme mimi nashukuru sana mera za Fizi Empire TV ni jambo nzuri kwangu.
Na siku za mingi, siku za nyuma tulikuwa ulikuwa huko Burundi, watu wamesema labda kuna issue ulikwenda kufanya, lakini tumeona umerudia nyumbani bado ni kimya kimya tu. Kulikuwa na issue gani kule?
Unajua the Bujumbura ni sehemu ambapo naendaka kuna baadhi ya mambo nafanya pale, lakini nyumbani ni nyumbani tu. Mtu unaweza ukaenda kama vile kufanya likizo, kupumzika, lakini hivi tayari nisharudi na nimekuja na mambo mapya pia. Yeah.
Yeah, na labda tuseme huu mwaka ulianza na kitu ambacho kinaitwa Ubembe Swahili Festival.
Yeah.
Hatujui kama issue imekuwa vipi, matokeo.
Burundi si unajua niko na nyumba pale, naishi pale, so nikisema seme mimi nitoke hapa Baraka niende Burundi, huenda inaweza ikawa ni mapumziko, naenda kupumzika pia, na kuna baadhi ya biashara ambayo nafanya pale Bujumbura, so hiyo inakuwa inakaa hivyo. Lakini kwa sasa nishakuja nyumbani, niko Baraka na nimekuja na vitu vipya. Yeah.
Na labda tuzungumzie, turudi nyuma kidogo, tuzungumzie, umeandaa kitu ambacho kinaitwa Ubembe Swahili Festival. Tukiona kwenye bango kulikuwepo wasanii wengi sana, Afande Radio alikuwepo, kulikuwepo wakina Belami, wakina Berna, lakini baadhi ya watu wanasema ile evenement ilienda ni zero fiasco. Yaani tuseme jinsi tulivyoona mabango na jinsi kitu kilichokufanyika ni vitu viwili tofauti. Wewe kama vile ambaye ni promoter na ambaye ulikuwa mwandaaji wa ile kitu, unaweza ukawaambia watu nini?
Kitu ambacho naweza nikasema, unajua, cha kwanza naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza nyumbani kwetu Fizi ama Baraka kufanyika festival. So kuna baadhi ya vitu maana banasemaka kila mwanzo inakuwaka vigumu, na kitu yenye mimi naweza sema kuto evenema gisi tulikuwa tunaiwazia na ukubwa wake haiko ndo gisi ilikuwa hiyo. Upande mwingine ni ukweli, lakini kuko baadhi ya vitu vyenye nilielewa maerere zenye tulitembelea nini, lakini na imani hii mwaka tuko tunaandaa deja deuxième edition na imani tutajikorige. Kutakuwa baadhi ya macorrection tutajikorige.
Mimi nadhani unapozungumzia kitu festival, ukitizama mu organisation bien ya festival nyuma utakutana pako ma association, ma organisation zinakuwa zinafanya ile kitu ni tofauti na concert au show au masorti. Je, nyuma kulikuwa na watu ambao kama vile tunasema palikuwa ma association ba personne morale pia walikuwa wana accompagner ile festival Ubembe Swahili Festival?
Mbo Ubembe Swahili Festival ilikuwa ni idea ambayo nimewaza na nikasema ni exercer et je crois que hakukuwa organisation yoyote ile yenye ilikuwa inatupatia support ama yenye ilikuwa inatunga mkono, then ilikuwa tu ni mimi nafanya mambo yangu mambo kama hivyo, lakini tunakuwa tunabadilisha mfumo, maana hii wakati tunakuwa tuko deja en cours ya preparation. Kuna baadhi ya maorganisation zenye tunakuwa tuko tunasolicite na imani mwaka Ubembe Swahili Festival deuxième edition itakuwa ni evenement ambayo itakuwa ni kubwa, maana kuna baadhi ya vitu vyenye tunakuwa tunabianzia tangu chini.
Waswahili wanasema kukosa sio kukosa, bali kurudilia kosa ndo kosa.
Hiyo inakuwa hivyo.
Umefanya ile festival c'est pour la première fois, unasema bientôt utafanya deuxième edition. Ni makosa yapi ambayo umejifunza na unasema pour la deuxième fois hiyo tena ikatokea?
Kwanza Ubembe Swahili Festival tulikia kuwa na insuffisance ya vitu ya mingi, ma imprévu ilikia kuwa mingi mu budget. Budget yenye tulikuwa tuko napanga sasa ikakia tokea brusque ma Ma imprévu zikakia kuwa za mingi. En plus na tulikia kutanana na madifficulté ya ma activité ya mingi, ilikuwa ni mawakati ya macampagne. Alors ma mouvement zilikuwa mingi muville, ma mouvement za badéputé manani ma meeting, alors ikaperturbe nani organisation. Ulikuwa nakutanisha hata batu mnaingia mu barabara mfanye macarnaval, makazi kutanisha mko hata gari tano za miziki, député fulani, député fulani, député fulani, na mwe nabo mnakuwa mko pale. Sasa batu banakuwa batire ile attention yenu, batu wote ile wakati banakuwa tu banawa ni bya badéputé, ni bya badéputé, ni bya badéputé. Alors bile vilitumiza mu maproblème sana.
Ya labda tuachane na masuala ya festivali, tuzungumzie kitu ambacho umeshakifanya na ulionekana kama vile mwendelezo wa kukifanya. Ilikuwa ni SMALTO Best Award. Umefanya ni mwaka jana, na huu mwaka tulikuwa unaona umeanza vile vile kusema kama utafanya ile kitu, lakini hakikuja kufanyika mpaka sasa hivi. Nakumbuka kipindi Bau imeanza na kile kile kipindi ukaja na masuala ya award kama itafanyika, ulikuwa tosha déjà ma liste ya wako ba nominé, lakini à la fin du compte tumeona kimya na mpaka sasa hii imekwenda vipi?
So kitu yenye mimi naweza sema juu ya nani SMALTO Best Award, ile SMALTO Best Award ni yenye itakuwa. So kuko baadhi ya vitu venye vilikuwa vinakosa, maana napenda nifanye vitu ki professionnel. Kuko vitu venye nilifanya macommandes Dubai, hususan ile matrophée na manini. Sasa mtu mwenye nilitumiaka mapesa nikafanya macommandes ni kama vile amenivuruga, na ndo maana nikakuwa ni kama vile nimekaa kimya, na leo ndo napata occasion ya kuweka hili swala wazi juu watu wote bayue déjà kama SMALTO Best Awards deuxième édition itafanyika tôt ou tard, lakini ni yenye itafanyika tu na ni yenye itakuwa nafanyika tu kila mwaka, lakini napenda nirekebishe, haiko venye tulifanya mwaka jana tulifanya hii mwaka tena vile vile, hapana. Tunatakiwa tuanze kufanya vitu ya mabadiliko juu ya révolution ya muziki ya kwetu.
Ya labda niseme wewe ni promoter na Fizi unaijua labda kwa ukubwa kuzidi hata watu wengine ambao wanatutizama, na umeshaelewa haya masuala ya mziki wa Fizi. Labda kwa akili zako au kwa mtazamo wako, Fizi ni kubwa, uona hisi ni ipi na upeleka mziki wa Fizi au inautambulisha sehemu nyingine? Kwa sababu Fizi kuna Sebele, kuna Baraka, kuna sehemu nyingi ambazo watu wanafanya muziki. Wewe kama wewe unahisi ni mji gani au ni sehemu gani ndio ina represent vizuri Fizi kwenye muziki?
Kitu yenye naweza sema kwa mambo ya évolution mubitu yote, je crois que Baraka ni ya kwanza kwanza tuseme Mufizi na Mufizi muko vile mwa ni Baraka, na banasemaka mujini muvile ndo mnakwaka bitu yote ya maendeleo. Manake mi naweza sema Baraka ni ya kwanza yenye inapeleka mziki ya Fizi. Hata tukisema kubasanii benye banakuwa Mufizi depuis mziki ilianziaka ni basanii ya Baraka ndo bebiko na majina partout banajulikana. Tukitoa Baraka tunafata na Misisi, hiyo inakuwa inakaa hivyo, kisha sehemu zingine, lakini Baraka kwanza njo inakuwa ndo numéro 1 ya territoire ya Fizi.
Mimi nakumbuka Uvira kulikuwa na award na imefanyika, ingefanyika huu mwaka, inaitwa Best Bau, inaitwa Bau, ni Best Award ya Uvira. Kwenye vipengele palikuwa artiste ya Fizi walikuwa bako nominé. Kulikuwa Justin OG, kulikuwa Babu Johnson, kulikuwa Drama pamoja na Razi na Chris Ricardo. Lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao mlipinga sana, watu ambao walipinga sana Bau. Kwa kusema Bau walichagua tu wasanii wa Baraka kuwakilisha Fizi Uvira. Na sasa hivi unatoka kutuambia kama Baraka ndo sehemu ambayo inatambulisha mziki wa Fizi nje.
Ndio na représente ndio ya ndi
Na unatoka kutuambia vile vile Baraka ndo kuna wasanii ambao tarafani Fizi wameshafanya vizuri. Hivi haoni kauli yako na kile kipindi ulikuwa unajiconfuse?
Sikukuwa mimi najicompliquer saki wewe unawazia, puisque kama unasikia mimi nakwambia Baraka ndio na représente Fizi na ina représente muziki ya Fizi na kimaendeleo ya kila kitu, hata ujenzi na vitu vingine, inakuwa ni Baraka. Nadhani mambo ya award haikuwa kina généraliser depuis carrière au depuis Ma génération na ma génération zilishakaanza. Hapana. Award inakuwaka ni nani, ni yenye inakuwaka iko travail annuel. Actuellement tukiangalia Baraka hapa kwetu hakuna wasanii bebiko banatumika sa vile Misisi. Una comprendre? Tukifuata travail donc actuel, basanii ya kisasa ndio Misisi ni ku village, ni mu carrière, una comprendre?
Mais banasemaka Misisi ku carrière.
Mais tukiangalia tusema seme travail actuel ya kwa sasa, basanii ba kisasa, tukitoa bale ba nyuma, ba Babu Johnson, bale banani, ba Willy Nunda, banani, una comprendre? Tukiangalia sasa hivi vizazi vipya, tuangalie kazi kweli kweli. Misisi kuko ba petits benye banajituma sana kimuziki na banafanya vizuri kushinda basanii betu benye biko hapa. Hata kama Baraka njo inabeba muziki na njo inabeba nani ya Fizi, lakini kuko ba petits ya Misisi biko na travail za mzuri sana kushinda ba hapa kwetu Baraka.
Wa Fizi. Selon wewe, kwa ile liste ya artiste sengi walikuwa wako nominé walitokea Baraka. Nani umesema huyu angetoka kabisa Misisi kaya hapa?
Unaona, tungesemaka tu mix. Mimi sema seme fulani atoke huyo akae, lakini tungesemaka tu mix.
Ajua umesema kuna upendelevu. We kama wewe ungesema bana, mimi kama vile Smalto promoter nachukua hii list. Hawa ndo wasanii ambao ningepeleka kwenda kutambulisha Fizi. Wewe ungechagua kina nani?
Aha, tuseme hivi. Unaona kusai ukisema seme ufanye classement ya ba artiste ya Fizi sai benye banafanya kazi yabo kabisa bila upendelevu, aseme mimi niko wa Baraka, niko wa Misisi, niko wa Mboko, niko wa wapi. Hauwezi fanya classement ya basanii batano ba Mufizi mukose Fiziano, mukose Minose. Hiyo itakuwa ni unafanya ni nani, unafanya unani
Ah, sawa, haina shida. Kwa ile liste pakue Minose na pakue na Fiziano. Kwa wale watano tungechomoa kina nani tuchomeke hao ambao umewataja?
bale banafanya kazi kabisa. Kufanya kuchomoa wakina nani, hiyo inakuwa ni mtazamo yengine, lakini selon mie
Kwa sababu wewe umeonekana na baadhi ya watu wamefata kauli yako. Sasa wewe kama vile unasema mimi kwa hii list hawa walikuwa hawastahili.
d'après mie simulionaka liste yangu ya nani ya Smalto Best Award, ile inakuwa ni ya kwangu.
Wewe balipita mpaka nombre za
Kulikuwa kuko hata ukipenda unaweza tia
sasa tuko na besoin ya 5 mwele 5 unasema bana hawa batoke juu hawa ba Misisi nao bapate place mwi 5 ilitoka tu Baraka.
ile liste ya meilleur artiste de l'année. Mimi nadhani kulikuwa Ghazi, kulikuwa nani Fiziano, kulikuwa Majasli, kulikuwa nani mwingine Drama, sikumbuki bien, ni maliste ziko publié.
Maake mpaka pule moma na wewe hauna bien version kusema hapa ndo ba artiste be banafanya mie mufizi.
No. Hapo kwanza mimi nishakwambia baine kuko Ghazi, kuko Fiziano, kuko Minose, kuko Drama na Chris Ricardo. Jumi na yo bali ni abo batano. Ni abo batano.
Kwa hiyo we Johnson Swata.
Ni abo batano banakaa sawa. Johnson hatumiki. Ni legend ndio, lakini hatumiki.
Johnson hii mwaka alikuwa na hii iko na hii alifanya muziki inaitwa Bunda Bunda Obe
Anyokwa na hiyo ilikuwa ni ya mwaka, ni ya 2000, ni ya 2022.
na hiyo kona 2020.
Ndio, ni ya 2022.
I don't know, lakini mimi kuna ngoma amefanya na mtoto wangu.
Nishafana show ya nani ilikuwa Lewi Max anyokwa nayo.
Kuna ngoma mtoto wangu alimkamatiaga reframe, nimeona ngoma imeenda.
Anyokwa nayo ndo muziki yake ya mwisho mwa muziki zenye ashatoa yenye liiti hapo ni anyokwa na ni ya depuis 2022. Mwi 2023 ana kazi.
Ya poa sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama Fizi Empire TV na mimi wanitaka DM Show Boy, the bad boy killer aka mtoto wa Mama Eloge. Na siku ya leo tuko naye Smalto. Labda Smalto, tuzungumzie kitu ambacho tumekiona kwenye baadhi za mapeji za hapa nyumbani Baraka. Kuna baadhi ya mapeji wamesema umemuiba Dorcas. Ah, anaitwa sio Dorcas, anaitwa nani yule msanii unamfahamu? Mimi jina inapotea kidogo.
Nani yo nimemwibia?
Delicia. Wanasema umemuiba account yake, channel yake ya YouTube. Hii iko vipi? Watazamaji ambao endelea kufuatilia Fizi Empire TV na wampenda muziki wa nyumbani wangetaka kuelewa hiki kitu, labda waweke wazi. Hii iko vipi?
Kwanza nilikuwa sijui kuhusu hilo, kusikia kwamba mimi nimemwibia mtu account hapo nakuwa sijaona.
Imepostiwa sana lakini nadhani umeona.
Sijaona.
Page nyingi za nyumbani zimepost tofauti na Baraka Flava na Fizi Empire. Lakini kote mimi nimepita hiyo kitu kimetrend hapo.
Sijaona. Peji za nyumbani mimi najua yenye inakuwa na poste ma information zenye ziko vrai Na zenye zinakuwa ziko kweli na page zinafuatiliaka ni Baraka Flavor, naifuatiliaka Baraka Flavor, nafuatilia Baraka Ville, Baraka Ville News,
Kuna Baraka Mapya imepost,
Baraka Mapya, Baraka Mapya siyui, siwe nafuatilia vyabo.
lakini unaifahamu
Puisque kuna kwa kuko mapage hapana. Kuko mapage za mingi za hapa kunyumba zinakuwaka kuwaka leo zinakuwa zinaposti vile banajisikia, so zile za vile sikuwaki hata nafuatilia vyabo puisque mimi najua ni page zinakuwa ziko za kupotosha watu. Ni banakuwa biko banaposti swate jua kutafuta ma influence, kutafuta ma j'aime na ma interaction vya vile. So kenye mimi naweza sema kama baliposti hai
kama umemwibia Delicia channel yake ya YouTube,
nimemwibia aje?
maana ulimfrape kama alikupatia yake ilikuwa mtelefoni yako ukashanje mot de passe na email kila kitu.
Ai. Hapana. Unaona ilikuwa iko hivi. Delicia ni msanii, mimi niko promoter, so tulifanyaka naye biashara ya kumuuzishia account YouTube. Na nadhani tulelewanaka naye makuta, akanipatia avance, nikampatia shena, akabakia natumikisha, alikuwa ananimalizia makuta. Mais ikafika wakati akapoteza ma password nini, nikamwambia sawa, haina probleme, tuonane na à l'occasion hivi uko na makuta yangu ya reste yenye nabakia unilete nayo kuye nikufanyie ma réinitialisation puisque numéro ya récupération ilikuwa ingali yangu. Ni bien vile tu. Et je crois que nadhani pale ndo kulikuwa kuko ma incompréhension.
Ina maana umemuuzishia ile channel yako ambayo umeanzisha Smalto TV ndo mumeuzishiana.
Nilikuwa niko na channel zangu juu mimi nakuwa niko na ma channel nauzisha, mtu akitaka ananifuata, namuuzishia mambo kama hivyo. So nikamuuzishia, alikuwa ananimalizia. Mimi nadhani hapa ya juzi juzi tulikuwa kwa president wa Baraka Flavor tukavimalizia pale.
Na mimi nimekuwepo, nimekuwa shahidi, lakini nimetaka tu watazamaji waelewe.
Ulikuwa pale the bad boy killer.
Nimekuwepo, lakini kitu ambacho ningetaka kito ya nimeona umepewa mshiko.
Ulikuwepo pale, nikapewa mshiko wangu. Kisasa ingelikuwa mimi nilimuibia, bangenipatia mshiko.
Labda niambie tu watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia Fizi Empire, hii issue ya kusema Smalto ameiba ni kitu ambacho sio kweli.
Yes, singepewa mshiko. Unaona?
Ni habari ambazo zimetoka toka, lakini kiukweli ni wiki jana ndipo Smalto pamoja na Delicia wamemalizana, kwa sababu inavyosemekana nilivyokuwa, Delicia alikuwa na pesa ambazo hajamalizia kulipa. Sasa alikuwa anaweka ule ugumu wa kumalizia zile pesa, ndio ukafanya kile kitu ukachange ukabadilisha password.
Yeah. Na nikamwambia
Lakini nadhani amemaliza hela ambazo zilikuwa zimebaki na karatasi imekuwepo. Hata mimi mwenyewe niko shahidi, ameshapewa kila kitu.
ashapewa kila kitu.
So Smalto na Delicia hapa kukuwa kitu ambacho tunaweza tukasema eti ni uwizi wa libiana, ni biashara ambayo imefanyika.
Hiyo inakuwa inakaa hivi.
Kulikuwa mjanja alikuwa hataki kumalizia pesa, ndio hii ikatokea. Labda Smalto, tuongelee kitu ambacho kingine tunakiona sasa hivi toka ufike uje Baraka ni tofauti. Tulikuzoea sana kwenye mambo wa muziki wa profane, sasa hivi tunakuona unakuja na evenement ambao ni ya gospel, na labda watu ambao wanatutizama sasa hivi unaweza ukawaambia hii iko vipi mpaka waelewe.
Si unajua mimi ni promoter wa muziki. Siko promoter wa karate, niko promoter wa muziki.
Hauko wa karate.
Siko wa karate. Ko gospel ni muziki. Profane ni muziki. Donc siapotoka ama siapotea njia. Nadhani ningali tu pale pale munjia moya. So niko na evenement ya festival ya gospel. Nimependa pia watu wa gospel, waimbaji wa gospel nao pia baone kama nabo Fizi iko na besoin yabo ama Baraka tuko na besoin aussi ya kupromouvoir matala ya waimbaji ya nyimbo za injili gospel. So tukasema hapana, tufanye festival aussi ya watu ya gospel, nayo itakuwa nafanyika kila mwaka. Mais hii ni première edition, inaitwa Kwetu Bubembe Festival Gospel.
Kwa nini?
Itafanyika hapa mnani Mustade Maendeleo, na msanii alikwa invité special atakuwa ni Joshua Promise kutoka Marekani.
Lakini watu wengi hawamfahamu
So watu wengi hawamfahamu.
na nyimbo zake, mi labda sijawahi kusikia.
Wewe unafataka miziki ya nani? Wewe uko mtu wa profane. Wewe uko mtu wa profane.
Mi si kwaki kumziki wa Fizi Na muziki za gospel mimi nafuataka.
Uko mtu wa profane.
Mimi nimeanza, mimi niingia kanisa Smalto. Mimi nafuataka muziki za gospel sana.
Unaingia mkanisa.
Nikikwambia hata kwanza journée ya leo, muziki mimi naweza fuata kuanzia asubuhi mpaka sasa muziki ya gospel. So muziki ya gospel tunaifuatilia na kila mtu ambaye anafanya muziki hapa tunafuatiliaga. So tu kusema seme niko promoter, mimi nafanya na nani. Mimi nishadili na watu wengi ambao wanafanya muziki wa gospel, lakini Baraka labda ni mpya sana kwenye masikio ya watu. Lakini sio vibaya kwa sababu ndo mara kwanza labda watu watamfahamu.
Tusubiri tuone, hii event itakuwa ni kubwa na imeandaliwa kikali, so na promotion tayari zishaanza kufanyika.
Kuna ngoma ameshafanya.
Nadhani tusubirie tuone. Media zote mimi nadhani hapa kesho ndo tutakuwa na press conference kwa ajili ya maandalizi tu ya hiyo festival. Media zote za nyumbani mtaalikwa pia. Tuongea mawili matatu kuhusu maandalizi ya hiyo festival, lakini na waombeni watoto wa Baraka kuipokea event kwa ukubwa na kuitengenezea pia mazingira, na watu wa mamedia mchukue kitu kwa ukubwa na kukipromoti pia, hiyo inakuwa ni jambo nzuri. Maana hii nani ya kwanza ndio itatupatia mwangaza pia wa kuandaa deuxième edition na kuitengenezea mazingira ikuwe inafanyika kila mwaka.
Na labda kwa siku ya nyumbani unashuka na watu wengi hususan sana wasanii wanasema muziki wa nyumbani kushuka, itilafu ni kwenye mapromota. Wewe kama vile ambaye vile vile ni promota, una kauli ipi ya kuambia wale watu ambao wanalizungumzia hili?
Mziki wa Baraka kwa kweli umeshuka tofauti na hapa nyuma, lakini kwa kushuka kwa mziki wa Baraka inakufa sio aseme ni kwa promoter, hapana. Muziki wa Baraka inakufa sehemu zote, kuanzia kwa journaliste, kuanzia kwa wasanii wenyewe, kuanzia kwa promoter, kuanzia make muziki ya Baraka kila mtu anajikamata yeye ndo yeye. Unajikutanisha huyu akitaka kucollaborer na mwenzake anajionesha kombe de fois que mie ndo mie huyu, mie make bila mie huyu hawezi enda fasi. Mwingine naona bila mie huyu hawezi enda fasi. Mwingine naye bila huyu. Unaona hiyo inakuwa inakaa hivyo. Kwanza unakutanisha kama wasanii abayuaki kama promotion inakuwaka mu carrière musicale. Yeye anayua tu niende nilipe studio audio, nifanye video ya muziki, niende Bujumbura, nifanye clip nirudie, promotion zero. Promotion yake yeye ni kusambaza link. Ni kusambaza link. Sasa kisi ulisema juzi, groupe ya WhatsApp unakutanishaka mtu ko mu groupe 20. FIZI EMPIRE TV group, Smalto TV group, Baraka Flavor group. Utakutanisha ma contact ni ababa Eloge komu, Eloge komule, Smalto komu, mwingine komu, ni wale wale.
Ni wale wale tu.
Sa unakia kujikutanisha linki, we ule tu make we promotion yako na watu ni linki. Nitie kustati, nifanye hivi. Haiko vile. Jua msanii naandaa projet yangu, nafanya ngoma. Jua ukishamaliza audio video, jua promotion iko pale. Ma media ziko wapi yangu. Fanya hata press conference au uzinduzi wa ngoma. Si tunavionaka, unaita ma media.
Hiyo baraka iko wake.
Utapata ile kidogo kidogo bata kuchukulia, ah, huyu ana kitu. Tubebe yeye tumsaidie ndugu yetu mwenzetu. Shibote tuko munani moyo. Ile ni probleme yenye batu ya manani basani abawazaki. Ebo tu bana promo nisaidie. O nisaidie uniposti kunani kupaja ya media. Ayui kama ile media inalipaka ba travailleur, inauzaka ma mega vile vyote, una comprendre.
Naweka wanauza mamega
Batu ya ma media nabo hapa kama siji compliqué, kuna kwa kipindi ya sana inaitwa kama DTG, kama DTG vitu gani?
tete jina wasanii.
Ile kipindi ya sana ni kipindi ya sana, mais hakuna venye nafanyaka hapa.
Walikuwa hawana mtangazaji, lakini sasa hivi wanatumika. Kuna Baome Sadi Francois yuko pale anafanya vizuri. Nadhani kuna masiku tu anaanza, lakini ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri.
Kazi zao haziendi fasi tofauti na gisi tunaweza sema le messager. Kwanza unakutanisha kama maradio za hapa kwetu hazipigaki ma muziki hata za watoto ya kupale.
Wanapiga, lakini itakuwa ni vizuri kwa sababu tuseme
Ukipiga muziki ya Diamond mwenye ana kulipaka ni nani?
Ni radio mtu atasikia, me ukipiga ya Babu Johnson anakujua, mnaweza kutanana.
Lakini mimi niseme kitu kimoja. Tunaishiaga sana sometimes kulaumu sana media. Mimi kuna kipindi nishagawahi kusikia mwanzo mpaka asubuhi anapiga miziki za nyumbani tu. Kuna hizo radio hapa nyumbani zinapigaga miziki za nyumbani. Lakini ile problem c'est kuwa hatupataki taa ya kufuata radio za kunyumba. Ndio maana tunikalia kila siku kuwa na laumu eti radio za nyumba zipigake miziki za kupale. Mais banapigaka miziki.
Na maradio za kunyumba nazo zinakuwa ziko zingali na vitu vya maasili sana. Uko radio tengeneza na page ya Facebook, unakuwa na poste kote Instagram, kila kitu. Ona wakilia FM na ndo FM, FM na ndo FM. Monde ya leo ishakuwa munani mu smartphone. Ndo monde ya leo. Mtu anaingia mu réseaux sociaux, kama itakuwa ni Radio Kivu, banaona na information zako unaposti na Facebook, batu batakufata.
Tuko kwenye maisha ambayo iko digitali.
Lakini ona bakilia tu ni FM FM. Ni chambo yako. Beba nafataka ka radio sai ba sa vile mimi utakana mimi nitafuata radio ai.
Na ndio maana mnakalia kulaumu radio za nyumbani, lakini wanafanya kazi.
Beba nafata beba nafata radio sai, beba nafata radio sai ba mingi. Utakuta nini nini sha ni bavie ya makatanga. Yani kule ulu mama jengo kama ya ine ndo bananza fata maradio tu. Il faut kujua kujimoderniser maradio za kupale nazo.
Ya poa.
Una comprendre?
Ya poa sana, tuseme asante sana kwako mpenzi mtazamaji, ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii inaitwa Fizi Empire TV, tunasemaga ndo muda sasa. Hiki ni kisima cha habari. Mimi nataka Iloje, mtoto wa mama Iloje, na siku ya leo tulikuwa naye Smalto, mmoja kati ya mapromota ambao wanaendesha vile vile huu muziki wa Baraka na Fizi, kufanya ma event, kufanya ma award kama vile mnavyomzoea. Na labda tuseme asante sana kwa muda wako bro.
Asante sana.
Yeah.
Nimeshukuru.